Ufanikiwe na Mungu, uinuliwe na Mungu, umiliki mambo makubwa, lazima ujenge imani yako katika msingi uliowekwa na Mungu. Usijenge msingi sehemu yoyote, jenga katika msingi uliowekwa na nani? Na Mungu, utafanikiwa. Wiki ya pili tukazungumza ya kwamba mtu ajue kujisimamia yeye kama yeye. Hata hao waimbaji wetu mara nyingi ni waimbaji wazuri sana. Mimi napenda sana praise. Kifika pale nyumbani kwangu, kama jana nimepiga praise tangu asubuhi mpaka jioni, kwa sababu napenda, naona praise wanaimba vizuri, wanabariki moyo. Lakini ukiwatazama wanaoimba wamesimama wao kama wao, na wamekuwa na nguvu kubwa sasa katika dunia, na wamekuwa na mvuto mkubwa, na wanafanya makongamano yanajaa. Mungu awabariki sana waimbaji. Lakini unahitaji kujua wale viongozi, unahitaji usimame wewe kama wewe. Ukitegemea msaada wa wanadamu utakomea njiani. Mungu aendelee kuwabariki sana. Wiki iliyopita tukaongea ya kwamba ili uweze kumiliki mambo makubwa, uweze kuinuliwa na Mungu, usiamini kile wanachosema watu. Amini kile anachokisema Mungu. Mungu akisema kitu amesema. Kama amesema yeye ndiye njia na kweli na uzima, basi amemaliza. Unahitaji kuamini hivyo na kutembea katika hilo. Kama Yesu anasema kila aendaye kwake, anayemwendea Yesu hata kutupa, ni kweli Yesu hawezi kukutupa. Nahitaji kuamini na kusimama katika imani hiyo. Na kila mara huwa nawaambia, Alhamisi tunapofika hapa tunataka kuhakikisha ya kwamba shetani hakai ndani ya watu wa Mungu. Na ndio maana Alhamisi ni mishemishe. Yaani mapepo yanatimuka, yanalia, yanasema tuacheni tuende, mpaka anajua Lusi, mpaka anachotaka maji kusafisha kanisa, wanatapika watu nini, shetani aliowaonea. Tukija Jumapili tukae sasa tujifunze Biblia ili tuweze kusimama sisi kama sisi, na tusimame katika neno la Mungu, sio katika maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia hii kuna mambo mengi utakutana nayo, lakini nataka nikwambie, ukisimamia katika kila anachokisema Mungu unashinda. Wana wa Israeli walilia sana walipofika bahari ya Shamu, wakaanza kusema, oh, Musa, mbona umekuja kutuangamiza hapa? Wakaanza kulia, na kitu cha ajabu, na Musa akaanza kulia. Sasa Mungu akashangaa kidogo kumtazama Musa analia, anaanguka chini. Maana yake amewatazama watu, akamuuliza swali, Musa, unalilia nini? Musa akanyamaza, akamtazama Mungu, akamwambia, wewe waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Musa amesimama tu, akamuuliza swali lingine, una nini mkononi? Anamwambia nina fimbo tu. Maana yake iliyofanya miujiza ya mapigo ameisahau kama ni nguvu ya Mungu. Akamwambia sasa, simama katika bahari ya Shamu, katika mto huo, piga maji. Alipofanya Musa, alipoamini kile kilichosemwa na Mungu, alipoyapiga maji yakagawanyika. Mwambia, waambie wana wa Israeli waende. Walitembea katika nchi kavu, maji yamesimama ukuta na ukuta. Farao akawaona wana wa Israeli, na kwa kujidanganya akajua, oho, barabara limetengenezwa, ngoja tuwafanye, tunawaua humo humo. Biblia inasema walipovuka wamefika mbele, Biblia inasema hebu tazama nyuma. Walipotazama nyuma wakaliona jeshi. Mungu akamwambia inua fimbo yako. Alipoinua maji yalirudi, hakuna aliyebaki. Wanajeshi wa Misri, magari na farasi za Misri, vyote vyote vyote, silaha, bunduki, mikuki, vyote viliangamia kwa sababu Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapofika mahali sisi kama Wakristo tumeokoka, tunamjua Mungu, Lazima tusimame sisi kama sisi. Sio hilo tu, tusiamini kile wanachokisema watu, amini kile anachokisema Mungu. Utashinda na utafikia malengo haraka, utafanikiwa. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi umekutana kitu gani, amini kile anachokisema Mungu. Mungu atafanya kwa wakati. Leo tarehe 19 mwezi wa 5, tunalo jambo lingine ambalo tunataka tulijifunze, na jambo hili ni muhimu sana. Mtu aliyeokoka, anayemjua Mungu, anayesimama yeye kama yeye, mwimbaji wa kwaya, mwimbaji wa praise, hata sisi wahubiri, kila mtu katika nafasi yake, mwana maombi, mama, binti, kijana, ukitaka kufanikiwa katika imani, ukitaka kuona mambo makubwa Mungu anayafanya, lazima uwe kinyume kabisa na kile wanachokiona watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakaona kitu na wakakiogopa. Watu wanaweza wakasikia kitu na wakawa na hofu. Lakini mtu aliye na Mungu ndani, haijalishi wanasema, haijalishi wameona, wao watasimama kinyume na watu wanaokaa nao. Lazima wasimame na Mungu wao. Haijalishi unafanya nao kazini ofisi moja. Watu wanaweza kuwa wanasema ofisi ina wachawi na wachawi, na mimi tumeona kabisa. Maana nakumbuka mtu mmoja alishuhudia kwamba alipoingia tu ofisini akakuta dawa zimemwagwa, akaita watu, jamani, hebu njoni muone hii ofisi yangu, njoni muone ofisi yangu. Wakaingia, alikuwa ameokoka, ameshindwa hata kuomba. Watu wakaona, wengine wakawa wanachungulia tu, wanafanya wanatoka. Wengine wakawa wanatazama tu, wanasema huyu hatabaki mwaka huu. Halafu yeye kwa hofu, mkuu wake wa kazi akaja akasema, kuna nini? Baba, hebu ona, mkuu wangu ona. Akasema hili ni tatizo, usiingie leo ofisini, tukatafute kwanza mtaalamu. Wakaendea mganga. Walipokuja kuona lile liganga, nikasema hapa kuna kitu, kuna kitu hii ofisi, kuna kitu. Mnanipa shilingi ngapi? Sema tu milioni 3. Maana hapa kuna mtu ameshachukuliwa tayari, ameshawekwa makaburini, amebaki kuchinjwa na zimebaki siku 2. Sasa yule wenye ofisi akajua, mama, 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 nimewekwa, nimebaki siku mbili. Mkuu, toa milioni 3, kata kwenye mshahara wangu, utakuja kata pole pole kama ofisi haina hela. Wakaenda wakanunua pesa, wakalilipa, likaanza manyanga yake, mara licheze, mara lipinuke, mara wanaona hizi, mara wanaona makenge, mara wanaona nini mle ofisini, ikiyafanya tu hivi, toka kenge linamwaga madawa, kenge wanakauka tu, wanakauka tu, wanakauka tu, zoeni, zoeni, zoeni. Sasa ofisi iko safi. Nikasema sasa nakuita wewe kule kutoka kule makaburini walikokuficha, njoo, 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 njoo. Akaamka yule mwenye ofisi, amekuja kuzinduka, akasema hapo umepona. Milioni ya kwanza, milioni ya pili, milioni ya tatu. Mganga akajiondokea, akakaa pale, lakini kumbe amepandwa na hofu. Kila siku alipoingia ofisini anaona kitu, mpaka walihama ofisi. Mtu wa Mungu, hutakiwi kuwa na imani kama hizo. Watu wanaweza wakaona, watu wanaweza wakaamini, watu wanaweza wakasimamia, lakini wewe lazima uwe kinyume na kile wanachokiona. Tunasoma katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 13 Ni mafungu mengi kidogo, lakini nataka nikupe historia ya sura hii ya kitabu cha Hesabu. Wakati wana wa Israeli wametoka nchi ya Misri wanaelekea nchi ya Kanaani, wamefika Parani kwa Kadeshi Barnea, wamekaribia kuingia. Bwana Mungu wa Israeli alisema na Musa katika sura hii ambayo ni ya 13 katika kitabu cha Hesabu, akamwambia, maneno yanasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende kuipeleleza nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika makabila ya baba zao. Mtatuma mtu mmoja mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana, wote watu walio vichwa vya wana wa Israeli. Majina yao yameanza kutajwa mahali pale. Katika majina haya, katika kabila la Rubeni akatuma mtu aliyekuwa anaitwa Shamua. Katika kabila la Simeoni akatuma mtu aliyeitwa Shafati. Katika kabila la Yuda akatuma Kalebu. Katika kabila la Isakari akatumwa Agali. Katika kabila la Efraimu akatumwa Hoshea. Katika kabila la Benjamini akatumwa mtu aliyeitwa Apati. Katika kabila la Zebuloni akatumwa Gadieli. Katika kabila la Yusufu akatumwa Manase. Katika kabila la Dani Amineli mtoto wa nani wa Gemali. Katika kabila la Asheri Sethuri. Katika kabila la Naftali Nami. Katika kabila la Gadi Geueli. Haya ndiyo majina ya watu waliotumwa waende kuipeleleza nchi ya Kanaani. Na Hoshea ambaye ni mwana wa Nuni, Musa akamwita Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Hao wakatumwa, wakaagizwaje? Akasema Musa, mkaitazame ile nchi ni ya namna gani, mkatazame watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, mkawaangalie, je, ni wengi au ni wachache? Na Biblia inasema, je, wanakaa katika sehemu gani? Na nchi ile ni njema au ni mbaya? Je, wamejijengea ngome au wanakaa tu hawana ngome? Nchi ni ya namna gani? Ni nchi ya unono au ni nchi ya njaa? Maana yake wakafanya utafiti. Musa anawaambia, iweni na moyo mkuu, mkayalete na matunda ya nchi. Basi wakapanda wakaenda kuipeleleza ile nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu, mpaka kuingia kwa hawa Hamathi, ambao mpaka leo mnawasikia kwenye taarifa Hamathi. Unaposikia vita haziishi, utaanza kujua shida ni nini. Biblia inasema wakaenda. Sasa walipofika huko, lazima walete taarifa. Mstari wa 25 unasemaje? Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi siku 40, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakaleta habari wao, wakaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha na matunda walioyachuma katika nchi. Wakawaambia, tumefika ulikotutuma, hakika nchi ile ni njema sana. Mstari wa 27 unasema ni nchi ya asali na maziwa, na matunda yake Baba ndiyo haya. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari sana, na miji yao ina maboma, tena ni makubwa sana. Pamoja na hayo, tuliwaona huko na wana wa Anaki.
Na Waamaleki wanakaa katika nchi ya Negebu. Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na huyu Mkanaani anakaa karibu na bahari, kando kando ya mto wa Yordani. Kalebu akawaambia watu, anatumia neno kuwatuliza, tupandeni mara tukatawale hiyo nchi, tukaimiliki hiyo nchi, maana twaweza kushinda bila shaka. Mawazo ya Kalebu hayo. Bale wale watu waliotumwa pamoja nao wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli mara habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake baba kuipeleleza ni nchi inayokula watu wanaokaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona na Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa ni kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona na sisi. Je, kwa mawazo haya wataenda? Kwa mawazo haya wataenda? Je, wataingia? Biblia inaniambia walichokiona ndicho hicho na walichokileta ndicho hicho. Na Wakristo wengi siku hizi wanaona kushindwa tu. Kuna wengine wana miaka 10 kanisani hata kuomba hawajui. Ukimwambia omba, anasema baba omba tu. Siku moja tukawa kwenye sherehe fulani, mama mmoja wakatenga chakula, akina mama wakatenga chakula, wakakitenga wakakitenga wakakitenga. Halafu mchungaji kihelehele akamchagua mama simtaji, mama fulani, tuongoze kwa maombi. Mchungaji omba tu wewe. Yule mchungaji naye akaona aibu, akasema baba ubariki chakula hiki katika jina la Yesu. Tukaanza kula. Akaogopa. Alipotuona wachungaji tuna suti, tumetulia kama mawaziri, tunasubiri msosi. Akaogopa, akaona nitaombaje, akashindwa. Omba tu baba, anamuita baba. Sisi tuliona kidogo kwamba huyu mama ana shida, kwa sababu pale ndipo alihitaji amimine maombi, aombee chakula, atuombee na sisi, alafu tukae tuseme hakika hata kama tutatafuta mtu wa kuoa ni huyo. Lakini tukatoka kimya, tukaanza kutafakari, hajui kuomba, hajui kufanya nini. Kwa tulikuwa na mawazo mengi, wachungaji walichanganyikiwa. Kesho yake tena tunaendelea na semina. Kulikuwa wa siku, kumbe kwaya imeteuliwa kuja kupika. Wanakwaya wakaja, tukawa tunaona ule mabinti wazuri. Mchungaji wengine wakaanza kusema kanisa hili lina mabinti wengi, kiwa vijana wetu wangejua wangekuja kuchumbia humu. Kwa kweli wale mabinti wamependeza, nywele nzuri wameweka, nikwambie midomo imekuwa miekundu, yaani kila kitu kiko safi. Chakula wamepika, ukikitazama hivi, wali ukifunuliwa hivi unashiba kabla ya kula. Kasema hakika wanajua kupika. Viazi mviringo vikifunuliwa unasikia harufu. Tunasema leo tutakula. Sasa mchungaji na yeye ameona aibu, basi mimi kihelehele sasa. Na mimi kihelehele nikasimama nikasema binti fulani, nikamtaja binti, tuongoze basi kwa maombi ili tule. Akacheka akatoweka, sikumuona tena. Akasema ii. Akasimama kijana mmoja akamimina maombi, mwanakwaya, binti ametoka. Hatukumuona yule binti mpaka hata kuja kubeba vyombo tena. Tukawa tunajiuliza hili kanisa likoje? Hawajui kuomba kweli, wanasimamaje? Watu kama wa aina hii unapokutana nao, wakikutana na majaribu, ndio wale wanaosema nimeshindwa, ndio wale wanaosema nimefeli, Baba nisaidie.
Wale ambao wanafika mahali hawawezi hata kuombea watoto wao, hawawezi kuombea kanisa, hawawezi kuombea kwaya. Ndio maana kwaya zinakufa kwa sababu hazina hata ibada. Kwa sababu gani? Wanajiona hawawezi. Wanaleta taarifa, wanasema tumewaona Waanaki, Wahamasi, Waamaleki, Wanefili, sisi tumejiona kama panzi, hatuwezi kuingia nchi ya Kanani, hatuwezi, hatuwezi. Wewe unaona nini? Unapoingia kwenye shida huwa unaona nini? Je, ndoa yako imekarabanyika, unaona nini? Baba haeleweki, unaona nini mama? Mama haeleweki, unaona nini baba? Umefika mahali watoto hawaeleweki, unafanya nini? Unaona nini? Unafika mahali kuna magonjwa yamekung'ang'ania, pima na kupima na kupima na kupima, hayaondoki, unaona nini? Na unafanya nini? Na unajionaje? Biblia inaniambia, fungua sasa Hesabu 14 mstari wa kwanza. Hesabu sura ya 14, Biblia inasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku kucha. Waliposikia ile taarifa, wana wa Israeli waliovuka bahari ya Shamu, ambao waliona matendo makuu ya Mungu, wakaanza kulia, wakakesha wanalia. Na ndivyo ilivyo mpaka leo. Wakristo wengi tunapoingia kwenye shida, kazi yetu ni kulia tu, tumefeli. Tunapoona matatizo tunakata tamaa, umefeli. Watu wote wanalia, kila mtu analia. Biblia inasema mstari wa pili, Hesabu 14, kisha wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni na mkutano wote wakaambiana, ingekuwa heri kama tungelikufa katika nchi ya Misri, ingekuwa heri kama tungelikufa katika jangwa hili. Bwana wametuleta huku mpaka nchi hii ili tuangue kwa upanga, wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Si ni afadhali turudi Misri? Ndio maana wengine wanasema ningejua nisingeolewa, ningejua nisingeoa, nimeteseka vya kutosha, afadhali kukaa bila mume. Wanasema wengine wanasema ningejua mimi nisingepoteza wangu mtoto wangu shuleni. Eti amekula failure. Kwanza ukiona imeandikwa F unasema Bwana aibariki F. Maana Bwana ana mpango mwingine. Kwani F ndio kufeli? Hiyo ni ya kidunia. Mungu ana mpango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwa mfano mabinti zangu hawa sasa, wengine wajukuu, wengine watoto, anachumbiwa akaachwa, akaenda kuchumbiwa mwingine. Yaani ameniacha kabisa. Mchungaji Zengeti niombee baba. Wanakuja na pressure sasa, wanaanguka hapa. Ukiuliza shida ni nini? Baba, baba, baba. Unamwita baba bado kijana, mwenyewe anatafuta mke. Hata ukianza kulia mbele yake, hata kama alikuwa amepanga sana, airisha. Unaanza kumuita baba Segereti, baba, baba. Akaja anatafuta mke, sasa utaolewa na baba yako. Atakuacha. Sio umetafuta mwenyewe. Baba, baba. Sasa uliona wapi baba kwa mtoto?
Nakwambia tu vipi mwanangu? Nafanyaje? Ndio maana Zegereti amechelewa kwa mnamuita baba baba baba. Shida nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey. Wanalia. Wanaanguka. Ukiuliza shida nini? Nilichumbiwa, halafu nikaachwa, nikachumbiwa tena, nikaachwa. Ngoja wakuache, maana wakwako bado. Yaani sijui mna shida gani kwenye vichwa humu. Ningekuwa naweza na supana ya kuwafungua nikabadilisha akili, ningewafungua wote. Tunahitaji kufika mahali wanavyoona watu sisi tuone tofauti, wanavyosema watu sisi tuseme tofauti, wanavyofikiri watu sisi tufikiri tofauti, kwa sababu Bwana hajachelewa bado. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Kuna watu wangapi walikuwa wanasema kupanda ndege mpaka uwe na form 6 sijui chuo kikuu. Kwani mimi na chuo kikuu cha wapi cha dunia? Na ndege mpaka zingine nazikataa sasa. Nasema kukanda luka hiyo waje hapana. Mara naruka ndege. Mimi narushwa na ndege kutoka Mwanza kwenda Mbeya. Mahali ambapo ningepita hapa na basi ningefika, lakini natoka wananifwa. Njoo baba upande, naruka kutoka Mwanza. Wo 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 wo. Mtu anaka form 4 sijui darasa la 7, aza yenyewe za kubahatisha kuzisoma. Kwa sababu Mungu ana mpango na mtu. Tena mpango tofauti wanavyofikiri watu. Bwana Yesu asifiwe. Walipoanza kulia, fanyeni. Watoto kanakuwa kanafanya hivi. Alafu naanza kutusumbua, ng'ombeni mtoto wetu. Sindano. Acheni. Lindeni mili yenu. Simama na Mungu ana mpango kwa ajili yako. Halafu Biblia inasemaje? Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli. Yoshua na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwa wapelelezi wakararua nguo zao kwa uchungu, wakanena na mkutano wa wana wa Israeli wakasema, jamani, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema, tena ni njema mno. Mstari wa 8, kiwa Bwana ametufurahia atatuingiza katika nchi ili atupe iwe yetu, na nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini wanawaambia watu, msimwasi Bwana kwa ajili ya Waanaki Wayebusi, msimwasi Bwana kwa ajili ya kuona Wanefili, msije mkamwacha Mungu. Usione magonjwa ukamwacha Mungu. Usichelewe kuolewa ukamwacha Mungu. Usichelewe kupanuka kwenye biashara, kupandishwa cheo ukamwacha Mungu. Acha. Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Yoshua na Kalebu ni watu wa maana sana. Anasema hivi, msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana hao ni chakula kwetu. Tutapata wapi wa Kristo wenye kusimama namna hii, wenye kuona tofauti na kile wanachokiona wengine? Kuna msemo unasemaga wengi wape, lakini Yoshua na Kalebu pamoja na wale 10 wote, lakini wote wawili katika makabila 12 walikataa. Wawili tu, yawezekana kundi lote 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 wakakubaliana, lakini wawili watatu wakasema hapana. Yoshua na Kalebu wanasema no, hatuwezi, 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 hatuwezi. Biblia inasema hao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeshaondolewa, yaani nguvu iliyo juu yao imeshaondolewa, naye Usiogope katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana yuko pamoja na wewe, usiogope. Hata kama watu wanaona maafa, wewe usione maafa. Wanaona umaskini, wewe usione umaskini. Wanaona kufeli, wewe usione kufeli. Maana Bwana yu pamoja na wewe. Unaamini maneno hayo? Mafanikio yako unayo wewe mwenyewe. Ukikiri mapepo yanakaa. Na shetani alivyo mbaya, ukikiri magonjwa yanakaa. Yani ni shida. Sasa hivi teknolojia imekuwa mno. Yani unaweza kwenda kwenye hospitali wewe mwenyewe ukajipima peke yako, ingawa sio daktari. Yani unaingizwa kwenye kompyuta, inaletwa picha yako, inapelekwa kwenye kompyuta pale, wewe umelazwa hapa, unaambiwa tazama kule, unatazama, unauona moyo wako, unauona unavyodunda, unaona moyo tu ukiwa pale kitandani, unauona yeye, unaiona hiyo shida yeye. Ukitazama hivi unasema my God, leo unakufa, leo unakufa. Unaiona hiyo eh? Rudisha kichwa, unarudisha kichwa. Sasa tutakupiga sindano na wewe unakuja kliniki, na kwa sababu umeonyeshwa moyo unapiga kukutu kukutu. Kwa mfano kama sasa kuna mapicha yanaletwa kwenye, hata sipendi kuyaangalia, eti watu wananadi sasa dawa zao wanaleta sasa, eti mapafu yanafukua. Unajiuliza kama mapafu yanacheza hivi, huyu bado anatembea? Hey. Watu wana shida, alafu wanatangaza kama tumbo linawaka moto, tumbo liwake moto ukae. Ukiyasikia yale yanatangazwa kwenye redio, kwenye televisheni, halafu wanakuambia na matibabu yake, maana yake wanafanya biashara. Ukiamini unaweza kufa haraka. Ndio maana sasa hivi watu wanaanguka tu wanakufa, kwa sababu wanaona na wanasikia. Lazima uone sawa, lazima usikie sawa, lakini lazima uwe kinyume na yale wanayoyaona watu na kuyasikia. Kwanza unahitaji utafakari. Hao walioleta hawa 10 waliosema kwamba ile nchi tunayokwenda inakula watu, kwa nini hawakuliwa siku 40? Kwa nini walirudi? Imagine kwenye kichwa, kama walienda wakaa siku 40, halafu wanaleta taarifa kwamba ile nchi tunayokwenda inakula watu, mbona wao hawakuliwa? Lakini watu walipoambiwa tu wakaamka, wakaanza kulia. Yaani ukiambiwa kitu tu unahamaki, unaanza kulia, unaanza kufanya nini? Hapana, Mungu analo jibu ya maisha yako. Ngoja leo nikupe ushuhuda, na wananisikiliza kama kwenye redio wananisikia. Sheria ya ndoa inasema hivi: wapime mara tatu, halafu utangaze ndoa sasa kwamba iko salama. Mimi nikapata watu na najua wananisikiliza, nataka kuwafungisha ndoa. Wakaenda wakapima mara ya kwanza, wakaambiwa ya kwamba yule mwanaume ni mwathirika, ana ukimwi. Tukasubiri mwezi ukapita, akaenda tena kupima, akaambiwa una tatizo lile lile. Mwaka wa 97, 1997, hapa hapa Tabora. Tukapitisha miezi mitatu, wakaenda kupima tena, wanaambiwa lile lile. Nikawaambia kwa sheria ya nchi siwezi kuwafungisha ndoa.
Wakaniuliza swali, si nyinyi mnasema, wewe mchungaji unatushaurije? Nikasema siwashauri chochote. Na mimi huwa niko wazi sana. Ukija umejichanganya changanya, nakwambia uyamalize wewe mwenyewe. Nikawauliza hivi, kwani nyinyi mnasemaje? Tukaenda tukawaita wazazi, tukakaa na wale wazazi, tukaongea. Wazazi wakasema, mi yule mzazi wa kike alikuwa ni wa Kigwa, akasema hivi, mimi siwezi kupeleka mwanangu kwenye tatizo, kwa hiyo hapa imeisha. Akahesabu mahali alizopewa akarudisha, kijana akazipokea. Alipozipokea, si sasa ndoa imekufa. Sasa yule binti akamwambia baba yake, mimi ninaolewa. Tukaanza kukusanyana tena wazazi, tukakaita kabinti, kaliniambia mchungaji, ninaolewa. Kakaniuliza swali, unasemaje kunifungisha ndoa? Nikasema kwa sheria ya nchi siwezi. Basi mimi ninaolewa na huyu baba. Nikamuuliza yule kijana, kijana unasemaje? Akasema mimi ninamuoa. Tulikaa na wananisikia, na mpaka leo tunapoongea ni watumishi wa Mungu. Sasa mimi nikamwambia haya yawe juu yenu. Wakaoana. Yule baba wa msichana akasema, wewe sio mtoto wangu kabisa, ukafie huko huko. Akasema baba, sifi, ninaolewa tu. Kijana akamwambia, sasa wewe unataka, wewe kijana na wewe umemwangalia, unataka uwe mtoto wa watu? Akasema tumekubaliana. Wakaoana mwaka 97. Wameoana, wakapitisha miezi miwili, wakaenda kupima, mwanaume hana ukimwi. Wakapima mwanamke hana ukimwi. Tukawa tunashangaa shangaa. Wakakaa tena miezi kadhaa, wakaenda hospitali Kitete, tukabadilisha, tukawapeleka hospitali ya Baptisti Kigoma ya kwetu ambayo ina wazungu, wakatuhakikishie. Walipokwenda kuwapima hawana ukimwi, wote wako salama. Tukashangaa kidogo, sasa tufanyeje? Mzee akasema wanipe zile mahali zangu. Sasa tukawa tunacheka na akina Joseph Zibeti wengi tu, wachungaji tunakusanyana tunacheka. Tukasema sasa hii ndoa tuibariki, tuibariki jamani, tuibariki, tuibariki, tuibariki. Tukaibariki. Mpaka sasa tunapoongea wana watoto 7 na wengine wako chuoni na ni wazima, ni watumishi wa Mungu. Kanisa letu la moto moto. Yule mchungaji wa pale. Kwa sababu shetani anaweza kukuonyesha kitu kilicho dhahiri wakati sio dhahiri. Shetani akitengeneza kuharibu maisha yako, anaweza kuharibu kitu ambacho sio kweli. Lakini wewe ukaona kwa macho, ukaogopa, ukashindwa hata kufikia mafanikio yako. Sijui kama walifunga na kuomba, mimi sijui. Sijui walifanyaje, mimi sijui. Sasa hivi ni wazee, watu wazima. Tena Mungu amewabariki watoto wao wote. Ukienda mwingine yuko chuo kikuu, mwingine aliniambia mwaka huu amepita na kwenda chuo kikuu, na mwingine sijui yuko wapi, mwingine anafanya kazi Dar es Salaam. Watoto wao wamekuwa baraka. Nenda kaangalia maendeleo walionayo. Ukifika pale unasema unashusha kama polisi. Lakini shetani alikuwa anayajua mafanikio hayo, akatamani kuyavunja mapema. Alikuwa anafahamu kwamba wanakwenda kuinuliwa, akavunja ule mpango mapema. Yoshua na Kalebu wanasema nguvu iliyo juu yao imeshaondolewa.
Tumeshamiliki nchi. Biblia inasema hivi, waliposikia maneno hayo kwamba wanayasema na wanayajadili, wakataka kupondwa mawe. Maana yake ni nini? Hawaamini ya kwamba wanachokisema Yoshua na Kalebu ni sahihi. Biblia inaniambia ikawa wamemaliza, amesema msimwasi Bwana, mstari wa 10, lakini mkutano wote wakaamua wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli. Bwana akashuka mwenyewe pale pale. Kwa nini alikwenda Mungu akawaonekania? Mungu alikwenda kwa sababu alijua ya kwamba kuna watu 10 ambao wamepotosha mkutano wote, na kwa sababu ya wao wawili wanataka kuuawa watu wangu. Ndipo Biblia inasema, Yoshua anasema Bwana yuko pamoja nasi, hawaogopi kupondwa mawe, hawaogopi kuuawa, wanasimama wanasema Mungu yuko pamoja nasi, tutaingia Kanani, tutatawala Kanani, tutaishi Kanani. Oh, Israeli mpaka leo wako nchi ya ahadi, wanakaa nchi ya Kanani. Israeli nchi njema. Israeli, Yesu akazaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, ndipo mahali ambapo walikuwa wanakaa Wayebusi, Wahiti na Waamori. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niende kidogo sasa, maana nataka nimalize. Matokeo ya mkutano huu yanasemaje? Ngoja tuangalie matokeo yake sasa. Tuangalie matokeo yake sasa. Matokeo yake sasa. Mstari wa 36. Bwana aliposhuka alifanya nini? Alitenda kitu gani? Biblia inasema hivi katika mstari ule wa 36, kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi walirudi na kufanya mkutano wote kunung'unika kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioleta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana, hawakubaki.
Amina.
Wote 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 walikufa, 10 wote walikufa. Biblia inasema lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Kwa nini walibaki? Kwa sababu walisimama na Mungu wao. Kwa nini walibaki? Kwa sababu walikuwa kinyume na watu wengi. Kwa nini walibaki? Mungu aliona kitu ndani yao. Kwa nini walibaki? Ili awaweke kuwa viongozi. Kwa nini walibaki? Ili aweze kuwainua. Kwa nini walibaki? Kwa sababu walimwakilisha Mungu kwa ukamilifu. Wewe je? Mimi je? Sisi wote tuliokaa hapa tunamwakilishaje Mungu duniani? Je, ni watu wa kuogopa na kukata tamaa na kurudi katika mambo tuliyoyaasi zamani? Maana wanaposema turudi Misri, maana yake warudi katika upagani. Na ndio maana watu wanasema nimetembea sana kwenye maombi na wapi, mimi nimeona tu niache mambo ya kanisa. Acha. Kwani tulikulazimisha kuja? Tulikuja kwako tukakwambia njoo. Wewe acha, matokeo yake utayapata. Kwa sababu Mungu atabaki kuwa ni Mungu. Mungu anajitegemea. Kama umesimama kwa miguu yako, ukaja kanisani, ukasimama, ukasema ninatubu dhambi zangu na kukiri wewe Yesu na kupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni wewe ulitamka kwa mdomo wako. Na kama ulitamka, unahitaji kusimamia hilo tamko lako. Hata kama watu wanaona kifo, wewe usione kifo.
Ndio maana Daudi katika ile Zaburi 118, kisoma Zaburi 118, tusomee Elia. Zaburi 118 mstari ule wa 17 unasema Daudi, watu waliona, lakini Daudi anasemaje? Katika Zaburi 118 watu waliona na Daudi aliona, wapelelezi 10 waliona, Yoshua na Kalebu waliona, lakini wanakataa, wanakuwa kinyume na kile wanachokisema, wanakuwa kinyume na kile wanachokiona, wanakuwa kinyume na kile wanachotamka. Biblia inasema Mungu akawatunza Yoshua na Kalebu. Wewe je? Daudi anasemaje?
Zaburi 118 mstari wa 17.
Yes.
Sitakufa
Daudi anasema sitakufa. Walikuwa wanamwambia wewe ni kijana mdogo, kutawala huwezi, kuwa mfalme huwezi, kuna mataifa yenye nguvu yatakuua. Anasema sitakufa. Anasemaje jambo lingine?
bali nitaishi,
Bali nitaishi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakikwambia utaolewa, wewe badilisha lile neno, sema nitaolewa. Wakisema utaoa, sema nitaoa. Wakisema utakufa, sema sitakufa. Ukisema utakuwa maskini, sema nitakuwa tajiri. Badilisha usemi wao uwe kinyume, ili Mungu afanye kila alichokipanga katika maisha yako, katika jina la Yesu Bwana. Badilisha, badilisha usemi. Anasema sitakufa, nitaishi. Na kweli aliishi, wala hakufa Daudi. Sauli anamtafuta. Siku moja ukisoma, alimuita kucheza Daudi kwenye chumba, kumbe amepanga kumuua. Alikuwa na upinde Sauli. Alipokuja kukaa Daudi ameshika kinanda, alipoanza kukipiga Daudi, wako chumba hiki kimoja na ni mfalme Sauli akachukua upinde akamwangalia pale kama alivyokaa Lusi hivi, alipopiga mshale hivi, wako karibu, ukaenda kupiga ukuta. Daudi akamwambia, sitakufa kwa mpango wako, nitakufa kwa mpango wa Mungu. Akatoka na kutoka. Siku moja akamvizia usiku Sauli mfalme ameweka na jeshi. Ukisoma Biblia, anamtafuta kumuua Daudi. Biblia inaniambia aliposikia ya kwamba Daudi yuko ndani ya nyumba ya rafiki yake, alikaa mlangoni. Alikuwa ametengeneza, sijui nitumie nini, yani kitu cha kumnasa. Anatoka tu Daudi alipotupa kwamba amnase shingoni amvute chini, alipotupa hivi ikatoka yote ikaenda kuanguka, Daudi akapita. Watu wakakusanyika wakamwambia Daudi, utakufa. Anasema sitakufa bali nitaishi. Anabadilisha yale wanaosema watu, anayakataa. Wanayoyaona watu yeye anayakataa. Yawezekana hata imani tunazopandiwa sasa ni feki, kwa sababu tunafundishwa, tunaambiwa angalia, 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 angalia sasa, hebu angalia mikono yako, angalia, imeshakamatwa, imesha sema haikukamatwa. Wakikwambia kwamba angalia laana inakufuatilia, mwambie kwamba laana haiwezi kunifuatilia mimi. Kataa, kataa, kataa. Anasema sitakufa bali nitaishi. Anamalizia maneno gani? Bali
nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Sema amen. Utakapoinuliwa utayasimulia matendo makuu ya Bwana. Waimbaji wangu vijana, unaanza kama mchezo, utashangaa siku moja unawakusanya maelfu na maelfu. Watu wakikwambia huwezi, waambia ninaweza. Wewe utapata wapi hela? Mwambie hela anazo Bwana, sio wanadamu. Kataa. Mimi si waliinuka.
Nataka kuja Tabora. Kwanza watu mpaka na wachungaji kwanza wakanipa kuwa mwalimu mkuu wa chuo Mwana Sengerema kuu, nikafundisha. Lakini nikakumbuka wakati niko chuoni nilisema mimi nitakapomaliza masomo nitakwenda Tabora. Bwana, niliposema kwamba mimi ninataka niache kuwa mkuu wa shule, maana mimi ni mwalimu, niende Tabora kuanzisha kanisa. Mkutano ulianza asubuhi, wakaniorodheshea watu, wakaniambia unataka kwenda Tabora? Huijui Tabora. Nikasema ikoje? Tabora kwanza ni mbaya, ubaya wake ni mbaya. Hawa nieleze vizuri. Wakaniorodheshea mambo ya kweli kabisa. Wakaniambia unamjua mchungaji Mwarukasa? Nikasema namjua, namfahamu, ni marehemu. Nikamwambia ni marehemu. Alienda Tabora. Alipofika Tabora waliachana na mke wake. Walipoachana mke wake akaoa mtu wa Tabora. Alitoka kwa ni mgonjwa, si tulimzika? Nikasema ndio, alikuwa Mwarukasa. Mimi nitaishi Tabora. Wakaniambia unamjua Kibatani? Kibatani, mchungaji Kibatani namjua. Wa wapi? Wa Biharamulo. Alijaribu Tabora akashindwa. Nikamwambia mimi nitaweza. Wakasema mwacheni huyu Msukuma akaone. Nikaja Tabora mwaka 94 nikakanyaga hapa pa. Nikaanza kufanya survey ya kutembea tu. Natembea na mke wangu, tunakwenda Kitete, tunakwenda wapi, tunazunguka tunazunguka. Wananipigia simu, wananiambia unaionaje Tabora? Nikasema ni nzuri sana, utaona, utarudi. Nikasema kwanza nimeona Tabora ni pazuri, nikamwambia hivyo, kuliko Mwanza. Kwanza maisha ya Tabora ni ya chini, halafu ninaona Bwana ananiinua, ninaona Tabora sauti yangu haitakufa. Wakaniambia mwacheni na maimani yake ataona. Nimekaa Tabora nikaanzisha kanisa mwaka 96, tukaanzia cheo kwa kanisa ambalo liko na mchungaji Mayunga, tukawa tunasali. Baadaye tukaja TTC, kutoka TTC ndio kuwepo mahali hapa. Bwana alinisemesha siku moja, akaniambia ya kwamba sasa umezeeka, tulia na sauti yako haitakufa. Leo wangapi wanamsikiliza? Leo unaiona Radio Uhai? Wangapi wanaisikiliza? Wangapi wanaiona? Wangapi wanatazama? Nikamwambia Mungu, yatosha, ulinileta Tabora kwa kusudi. Je, kama ningeona kama walivyoona wachungaji? Je, kama ningeona kama walivyoona ndugu zangu? Je, kama ningeona kama alivyoona baba yangu? Maana hata baba alikataa, mama akakataa. Baba aliniambia sitaki kupoteza mapema, lakini baba yangu kabla hajafariki nilimchukua nikamleta hapa, ni mgonjwa, nikampeleka mpaka Kigoma, mimi mwenyewe nikamtibisha, akawa msaada kwangu. Leo mama yangu anaishi, ana miaka karibu 98 sijui, yuko karibu miaka 100, yupo na anaishi, amebadilika. Badala ya kuniita mtoto ananiita baba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni msaada kwake. Je, ningetoka Tabora? Je, mungesikia wapi habari njema? Leo ni watu wangapi wanafungulia redio Uhai wanasikiliza sauti ya tumaini? Leo ni watu wangapi wako Tabora, wako nchi mbalimbali, wako katika dunia, wa Marekani, wa Kenya, wa nani, wanasikia. Hata ningelala leo na sauti yangu wataisikia kila siku. Kwa nini? Kwa sababu Bwana, nilisimama kinyume na wale waliokuwa wanatamka kushindwa. Wewe unasimamaje? Kama watu wameona, watu wamesema, watu wamezungumza, wewe unachukua hatua gani? Lazima tufike mahali watu wanaona hiki, sisi tunaona kile. Wakisema tutakufa, tunasema kama Daudi, sitakufa. Wakisema utakufa maskini, unasema sitakufa maskini. Wakisema hutazaa, sema nitazaa, kwa sababu Mungu anajua mpango wake. Wakisema utaolewa, sema tena kuna mume mzuri kuliko hata wewe. Kama nakwambia mwanaume, mwambie kwanza umepitwa na wakati. Unafikiri atakurudia?
Mwanaume akijichanganya changanya kwambia, sisi tunakwambia ungekubaliana mimi ningekuwa, mwambie kwanza sura yako imepitwa na wakati, yupo wa kwangu. Hata rudia. Kama ni kijana, mabinti wanakusumbua sumbua usiku, mara vocha, nipatie basi vocha. Waambie vocha ninasubiri mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kuna mabinti sasa hivi tu ukikaa naye hata siku mbili kila siku, kavocha basi hata ka 1000 ti. Mwambie kijana, sema kuna mke wangu anasubiri vocha zangu, sio wewe. Kwa hiyo kama mtu anaona hiki, wewe ona tofauti. Kama mtu anaona hiki, wewe ona tofauti. Utafanikiwa, utafika mbali. Maana hata mimi mwenyewe nimeyapitia, mimi mwenyewe nimeshiriki. Kwa mimi mtu hawezi kunibaisha, hawezi kuniambia chochote. Simama mtu wa Mungu, baraka zako ziko mbele yako. Simama, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Na siku hii ya leo tunapoingia kwenye maombi, niseme maneno aliyoyasema Yesu. Wewe amini tu, utaona mambo makubwa ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusalimiane kwa namna hii. Waimbaji wakati wanaimba, piga makofi na vigelegele.